Kabiratun illa ala alkhashiin alladhina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim, wale wanaosali wana hakika kuna siku watakutana na Allah, na kweli inapofika siku yao Mwenyezi Mungu ile furaha huwa nayo ni kubwa kweli kweli. Mwenyezi Mungu hutangaza furaha yake kwenye mbingu zote. Allah tabaraka wa taala anatoa escort, kundi la malaika minas samaa yahbituna ila al-ardh. Allah anawatuma, anatoa malaika wake, anawaambia nendeni muipokee roho ya mja wangu, mje naye kwangu. Malaika wanateremka, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaika alla takhafu wala tahzanu wa abshiru biljannati allati kuntum tu'adun. Wale malaika wanakuja wengi, bidhul wujuh, nyuso zao zina nuru weupe kabisa, bihariratil bayda wa hanutin min aljanna, wala kitambaa cha hariri wamebeba cheupe kabisa kutoka peponi na manukato ya peponi. Wanakuja wanamzunguka yule mja, wanampa bishara kabla malakul maut kuja kutoa roho. Wanaambia bana, sisi tumekuja, tumetumwa na Mola wako, tuje tukupe bishara, usiwe na wasiwasi, la takhaf wala tahzan, usiwe na hofu yoyote. Hofu hulingana na wasiwasi kwamba yatakayofanyika ni mambo gani, kutatokea nini. Wanadamu huwa na hofu ya mustakbal, kule unakokwenda hujui kuko vipi. Sasa mtu anapoondoka duniani anakwenda akhira, ana hofu kule anakokwenda ni vipi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analeta malaika wanamtuliza, naambia usiwe na hofu, unakokwenda kuzuri. Ukhruji ila rauhin wa raihan wa rabbin ghairi ghadban, wewe unakwenda sehemu ya raha, unakwenda janna, mahali utakwenda kupumzika, hutaona dhiki tena, hakuna shida kwako tena, hakuna balaa tena. Wa rabbil ghairi ghadban, na Mola wako anakusubiri kwa hamu, yuko radhi na wewe, hana hasira na wewe hata kidogo. Kwa hivyo tulia nafsi yako na usihuzunike kwamba nyuma unaacha watoto, unaacha mke, unamwacha mama, unamwacha baba. La, nahnu awliyaukum fil hayati dunya, sisi kuanzia leo tunasimamia mambo yenu, shuunu dunia kullaha, shughuli zako za dunia, watu wako walikuwa ukiwasimamia. Amarana Allahu an natawalla umura dunyakum, Mwenyezi Mungu ametuamrisha tusimamie mambo yenu, min zawjatin wa abain wa ummahatin wa amwal, kila ambacho kinakuhusu wewe, ikiwa ni mke, ni watoto, baba, mama, biashara zako ziko mikononi mwetu. Wewe saa hii unakwenda janna, toa wasiwasi na utoe hofu. Malaika hawa kazi yao ni hiyo. Kisha baadaye malakul maut anapotoa roho yake, wale malaika wanaichukua ile roho wanaistiri kwenye kile kitambaa cha hariri na manukato yale ambayo yatoka janna, harufu nzuri, harufu ile inaenea katika mbingu za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malaika katika wingu wa dunia wanaulizana, hii harufu nzuri inatoka wapi? Wanaambiwa ruhu fulan ibnu fulan, hii ni roho ya mja fulani ibnu fulan, bi ahabbi asmaihi, wanamtaja kwa ile majina yake mazuri, jina lake, ambia hii ni roho ya mja fulani, leo umri wake umekwisha, imetolewa roho yake inakuja. Malaika katika uwingu wa dunia wanajipanga kumpokea mu'min, kama vile watu hupangana na barabarani na shangwe na nderemo, vifijo, kumpokea rais wao, mkubwa wao. Malaika katika mbingu, samai dunia, wanapangana kwa hamu na raha na furaha kumpokea mja wa Allah tabaraka wa taala, rafiki wa Mwenyezi Mungu. Hawa wanakuja mpaka katika wakati roho inapandishwa, inafunguliwa milango ya mbingu kupokelewa roho yake, inapokelewa na malaika walioko wingu wa kwanza, wanajumuika na msafara uliotoka ardhi, wanaungana, wanakwenda, inafunguliwa milango ya uwingu wa pili, malaika wanangojea ile roho, wanajumuika na wenzao. Uwingu wa tatu inafunguliwa milango na kwenda mpaka samai sabia, uwingu wa saba. Kila uwingu kuna malaika waliopangwa maalum kuungana na ule msafara, kueskoti ile roho ya yule mu'min mpaka uwingu wa saba. Baadaye roho inapanda juu, inasindikizwa ila mustaqarri al-arwah, mpaka sehemu inawekwa roho za watu wema. Mwisho anayeipokea ni Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu anangoja ule msafara Kuja kuipokea roho ya mja wake. Malaika wanapofika, Allah tabaraka wa taala anawaambia, ya malaikati ishhadu anni qad raditu an abdi, kuweni mashahidi, mimi niko radhi na mja wangu. Mimi nilikuwa nampenda tangu duniani, nilikuwa natamani siku ya kuonana naye, na madamu amefika huku, aruhu makanahu fil janna, muonyesheni sehemu yake kupumzika peponi. Afrishu lahu min aljanna, mtandikieni malazi ya peponi. At'imuhu min aljanna, mlisheni vyakula vya peponi. Wasquhu min aljanna, na mumleshe vinywaji vya peponi. Wa albisuhu min aljanna, na mumvishe mavazi ya peponi. Allah subhanahu wa ta'ala anampokea mja wake kwa furaha. Na hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam anaeleza baada ya mapokezi haya kutoka kwa Allah, baadaye zile roho za watu wema wanamkusanyikia mwenzao, na wao wanampokea kwa furaha, wanamkaribisha, wanaanza kumuuliza maswali. Kila mmoja anauliza kuhusu watu wake, familia yake, fulani hali yake namna gani, yuko vizuri? Na mwingine anauliza swali hili, anauliza, wana hofu na wasiwasi kuhusu watu wao. Wanapouliza fulani yuko vipi hali yake, hawaulizi kwamba wewe ni mzima au ni mgonjwa, la, hilo halina muhimu kwao. Wanataka kujua fulani ayaishu ala taa, ayusalli, ayatasaddaq, ayasum. Huyu bwana anaishi katika taa ya Mwenyezi Mungu, anafanya ibada, anasali, anafunga. Hii ndio hali wanauliza. Hawaulizi kama waugua, kuugua kwako hakuna tabu. Wanataka kujua wasali, wewe unafuata amri, umeshika dini. Wakiambiwa kwamba naam yusallun, hawa wanasali, wanaishi multazimuna biddin, wanashukuru, Allahumma hadihim kama hadaitana, ya Rab, wape iman, wape thabat katika mambo ya mema, katika mema kama tulivyokuwa sisi. Alafu mwingine akiuliza fulani hali yake namna gani, yule bwana anambia la, yeye ametangulia kabla yangu. Wanasikitika wote zile roho, wanasema la, huyu ametangulia na hayuko huku. Wanasema dhuhiba bihi ila ummihi alhawiya, sema basi msiba, maadamu hayuko huku ameenda kwa mamake Hawiya. Dhuhiba bihi ila ummihi alhawiya wama adraka ma hiya narun hamia. Asipoonekana pale anajulikana huyu roho yake ni kundi lingine, arwahul khabitha, na haziko kwenye mbingu. Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume anasema man ahabba liqaa Allah ahabba Allahu liqaa, anayependa kukutana na Allah Mwenyezi Mungu anampenda zaidi. Wa man kariha liqaa Allah, na anayechukia kukutana na Allah kariha Allahu liqaahu, Mwenyezi Mungu anachukia zaidi kuliko yeye. Yule ambaye hana haja kuonana na Allah, Mwenyezi Mungu hana haja naye. Na ishara ya kwamba mtu hana haja kuonana na Allah, hasali, haji kuzungumza na Allah subhanahu wa ta'ala, dalili ya kwamba huyu hana haja na Allah wala hataki kuonana na Allah. Kwa hivyo roho yake inapotolewa tu, maadamu aliishi, fala saddaqa wala salla walakin kadhaba wa tawalla, Allah anatoa amri, aghliqu abwaba as-samaa fala tas'adu ruhuhu ilayhi, fungeni milango asije kwangu, sina haja naye. Malaika wanaitupa roho yake sijini, kwenye khandaki, shimo za moto, kwenye sehemu chafu, roho chafu. Allah anasema innal ladhina kafaru wakadhabu biayatina la tufattahu lahum abwabu as-samaa wala yadkhuluna aljannata hatta yalija aljamalu fi sammi alkhiyat. Wale walikufuru aya zetu, kadhabu biayatina walakin kadhaba watawalla, hawafunguliwi milango ya mbingu wala roho zao hazitaonekana kule na hawaingii peponi abada. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ayahsabu al-insanu an yutraka suda, hivi mwanadamu akili yake anavyoona, mawazo yake yanavyokwenda, yani ameletwa duniani basi afanye anayoyataka, suda, yafalu ma yasha, anafanya anayoyataka, miradi yake na shughuli zake, lakini Mwenyezi Mungu hana malengo yake kwake, hana amri za Allah. Ayahsabu al-insanu an yutraka suda, hivi wewe mwanadamu ni kweli unaweza kumzaa mwanao, unamwangalia kula, kuvaa, kumtibu, kumsomesha, alafu haji kwako, hana mawasiliano na wewe, hafanyi lolote unalolitaka, unapomwamrisha hakusikizi, utakubali huyu ni mwanao? Yawezekana kweli hivyo? Allah subhanahu wa ta'ala amemuumba mwanadamu akamleta katika ardhi suda, Bila lengo. Basi mwanadamu ameletwa afanye yake, la mawazo ya kujidanganya mwanadamu. Hivi mwanadamu atadhulumu, basi amekwisha. Amdhulumu mtu haki yake, hakuna hisabu juu yake. Haiwezekani katika adili ya Mwenyezi Mungu. La budda an yakuna hunaka yawm ya'khudhu min adh-dhalimi lilmadhlum, lazima iwe iko siku Mwenyezi Mungu kufanya haki. Uliyedhulumu lazima haki ya yule aliyodhulumiwa ulipe. Umefanya maasi ujeuri duniani, lazima uadhibiwe. Haiwezekani. Ikiwa leo serikali ina katiba na serikali ina sheria, anayevunja sheria za nchi anahukumiwa. Kwa nini zimewekwa gereza hapa duniani? Kwa nini imewekwa mahakama? Kumewekwa koti na nini, kuna majaji? Kwa sababu gani? So wewe huwezi kuishi huru tu bila heshima na amri za nchi, si ndivyo? Unapohalifu unapelekwa kotini, jaji anakusomea kifungu fulani katika katiba ya nchi, umevunja kifungu fulani. Sasa mwanadamu ikiwa hakubali wewe ufanye unavyotaka, itakuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni wazimu wa malini. Ayahsabu al-insanu an yutraka suda alam yakun nutfatan min maniyyin yumna thumma kana alaqatan fakhalaqa fasawwa faja'ala minhu az-zawjayn adh-dhakara wal-untha. Allah anasema huyu mwanadamu ujeuri huu ameutoa wapi? Mpaka mimi hanijui, hanisikizi hata mimi niliyemuumba, niliyeweka roho mwili wake, nikampa riziki, nimemhurumia duniani, anafanya ujeuri kwangu. Allah anasema huyu hakuwa tone la manii yumna lililotupwa katika ufuko wa uzao wa mama, likabadilika baada ya siku 40 ikawa alaqa, pande la damu, baada ya siku 40 ikawa mugha, pande la nyama, alafu Allah akamuumba mwanamume ama mwanamke. Hii ndio asili yake. Nguvu hizi amezitoa wapi? Kunibarizi mimi Allah? Allah anasema mwanadamu haoni aibu, tumemuumba kutokana na tone la manii. Fa idha huwa khasimun mubin, lafu mjeuri mtesi mkubwa, yani adui wake na kumdharau ni Allah, Mwenyezi Mungu aliyemuumba, hataki amri yake. Allah subhanahu wa ta'ala anasema alaysa dhalika biqadirin ala an yuhyiya almauta, yani mwanadamu ujeuri wake ajue kuna mwisho. Yoyote ambaye anajiona ana nguvu, lakini kuna mwisho, lazima aingie mkononi mwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna siku ataondoka ulimwenguni. Na Mwenyezi Mungu anazungumza na Abu Jahal kwamba mtume hamwezi, kwa sababu ananadia, ananadi, ana watu Maka mzima iko nyuma yake, akitoa amri wanakuja mbio. Hata siku moja Abu Jahal alizidi kiburi, mtume alikuwa anasali, akamwambia Makuraish, nyinyi yani mnaona hamna maana, watu wenye nguvu zenu, watu mnaheshimika Maka, mnamwacha Muhammad ana sujudu sujudu hapa, anatuonyesha unyonge gani? Wallahi lau sajada la ata'anna raqabata, mimi siku moja akinifanyia hivyo namkanyaga shingo yake. Allah subhanahu wa ta'ala asema ya Abu Jahal amefikia ujeuri huo, araaita alladhi yanha abdan idha salla, yani mpaka anataka kumkataza mja wetu kusali, asisujudu, asitusujudie sisi Muhammad, kwa sababu yeye Abu Jahal hataki Muhammad amwogope. Allah akasema basi falyad'u nadiya, kama kweli anajiona ana nguvu, ana jeshi, ana watu, awaite. Sanad'u zabaniya, na mimi niite kikosi changu Zabania, tuone nani mwenye nguvu. Na kweli Abu Jahal alitaka kufanya hivyo. Mtume aliposujudu akawa anamfuata, lakini hakufika kwa Mtume sallam, akageuka mnyonge kweli kweli, kama ambaye ni kile kijinyuni kimenyeshewa na mvua, amerudi mnyonge. Jamaa anamuuliza, vipi tena, mbona unaogopa ya aibu gani? Akamwambia, la, nyinyi hamjui niliyoyaona. Abu Jahal alikuta ngamia, katika riwaya ni simba, amefungua kanwa lake, anamgoja tu achukue hatua nyingine araruliwe. Abu Jahal alikwenda zake, kimbia. Basi kibri, na Mwenyezi Mungu ndiye aliyemuumba, na kibri ni sifa mbaya, ndugu zangu Waislamu. Mwanadamu hafai kuwa na kibri. Bwana mmoja Muhallib alimuona bwana mmoja anatembea na ujeuri kweli kweli, kamuuliza, mbona watembea hivi? Mishyatun yubghidhuha Allah, Mwenyezi Mungu hapendi mtu atembee namna hii, kiburi namna hii. Kamuuliza, awa ma taarifuni, Wewe unijui mimi ni nani? Unaniuliza nini? Wewe unijui mimi ni nani? Kaambia arifuk, mimi nakujua vizuri. Awaluka nutfatun madhira wa akhiruka jifatun qadhira wa anta fima baina dhalika tahmilu al'adhira. Ambaye nakujua bana, huwezi niambia wewe mwanzo wako ni tone la manii, nutfa madhira, maji matevu yenye utelezi tu, yani tone lile likigusa nguo huwezi vaa utoke nayo kwa watu, unaona aibu, unaona haya, ndio mwanzo wako. Wa akhiruka jifa qadhira, na mwisho wako ni mzoga wenye kunuka uvundo tu. Mwanadamu anapozikwa kwenye kaburi, alafu baada ya siku 3 au 4 utolewe ule mwili wake, la wallaita minhu firaran wala mulita minhu ru'ba, huwezi kukaa ile vundo, mtaa mzima kwa harufu. Kiburi cha nini? Mimi nakujua. Alafu wewe mzima baina ya mbavu zako na mwili wako unabeba kinyesi tu, tahmilu al-adhira. Mtu anakuwa na kiburi maskini, lakini amebeba uchafu mwilini mwake na kiburi chake, anajiona mtu wa maana, anamdharau kila mmoja, lakini akiingia chooni pale anatoa nini? Unatoka wapi ule uchafu? Ameubeba, anatembea na uchafu wake mwilini, amevaa vizuri, anajiona maridadi, hakuna kama yeye, na amebeba uchafu mwilini mwake. Tahmilu al-adhira, asema wewe ni hivyo tunakujua. Yule bwana akaghadhibika kweli, akaamua yule bwana tuwe jela, na amemwambia ukweli. Allah subhanahu wa ta'ala anasema basi Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kumfufua aliyekufa, alaysa dhalik biqadirin ala an yuhyiya al-mauta. Mtume sallallahu alaihi wasallam, thalathu suwarin awsana an nujib, sura tatu Mtume amehusia, ukisoma ukimaliza ujibu. Alaysa dhalika biqadirin ala an yuhyiya al-mauta, watakana useme bala innahu qadirun ala an yuhyiya al-mauta. Kweli Mwenyezi Mungu anaweza kumfufua aliyekufa. Sura nyingine ni Watin, alaysa Allahu biahkami alhakimin, utakana useme bala wa ana ala dhalika min ashahidin. Alafu sura ya tatu ni surat al-Mursalat, fabi ayi hadithin ba'dahu yu'minun, utakana useme kullu amanna kullun min indi rabbina, tumeamini maneno yote haya yatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sura tatu. Inshallah darsa itakokuja tutakuwa na surat al-Mudaththir, tumemaliza surat al-Qiyama. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.